Kufika hapa. Hata nyinyi mko mbele. Mko mbele. Usiniulize. Mko mbele kama mfuko ya shati. Mko mbele. Leo ile miaka ngapi hapa? Miaka ngapi? One year. Na mko hivi mpaka kiti ya redi. Mko mbele. Mko mbele. Mko mbele tu. Ni vile sijui kama mlikuwa
Huwezi ukafikia hapa juu, lakini sheria imekufungia. Kuna kitu kinaitwa neema. Neema ikija, ile wewe hauwezi, Bwana Yesu anaweza. Ile haujui, Bwana Yesu anajua. Ile haufikii, Bwana Yesu anafikia. Atakutengenezea njia, atakuletea destiny helper, atakuletea connector, atakuletea mtu wa kukupenda, mtu wa kukuheshimu, sio kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya sura, sio kwa sababu unajulikana. Hata punda iliyobeba Yesu ilipewa heshima. I can see a red carpet for somebody who does not deserve it, somebody who does not deserve it, but because of the grace, because of the grace, because of the grace, atakuinua level. Ni kweli hauwezi ruhusiwa kuja hapa, maana wewe si kuhani, lakini Bwana atainua jambo. Inua mkono wako, sema Bwana, madhabahu unatumikia, hawakuuawa kiroho, walipata barua, lakini wakameka na pin. Kile mimi nataka meka na pin. Inua mkono wako, mwambie Lord, give me one more chance. Give me one more chance, Lord. Give me one more chance, my Father. I revenge on behalf of my family. I revenge on behalf of my marriage. I revenge on behalf of my education. Naongea na watu ambao hawakusoma. I know you are bright, lakini hukupata mtu wa kukulipia school fees. Hey, utasoma mpaka university. Utasoma, utasoma. Neema itakufungulia mlango. Ni kweli hawatakuruhusu, maana kumejaa, lakini Yesu ni njia kule ambako hakuna njia. Yesu ni njia, Yesu ni njia.
He is the bridge. Hallelujah. Na kile ungeweza kugusa. Akamwambia, ni kweli mfalme ameandika na hizi message, maana sina time. Tumetoka kwa wana mabinti wa Zelofehadi. Hawakuruhusiwa kupata mashamba. But because of God, Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, hao wasichana sheria imewafungia nje. Yesu anasemaje pale 16 Mathayo? I will give you the keys of the kingdom.
Leo niko hapa nipatie mtu funguo. Kule walifunga milango na wakaenda wakakufungia nje. Mambo ni mawili, wafungue,
Ngoja, ufungue mwenyewe ama uvunje.
Sema mambo ni mawili, sitawangojea tena, niko na funguo, nitaamua mwenyewe, either nivunje niingie na mlango ama nifungue mlango. But by all means, that ukishainuliwa hii level, oh my God, wakiingia unaingia na wao, wakipanda unapanda na wao, watu hawajaipanda ndege utaipanda, utaipanda.
Inaitwa neema. What I am and what I have, it is not my strength. It's not that I'm the best candidate. It's not that I'm the best pastor. Black beauty. Sura ni mbaya, lakini mafuta iko.
Mafuta iko. Mafuta iko. Hey, hey. Sura ni mbaya, lakini ndege napanda kama matatu. Sura ni mbaya, lakini wallet iko na kitu. Ah, hey, hey, my friend,
Kuna neema ikishuka, neema. To be precise, the word grace means God's riches at Christ's expense, not your expense. Grace, God's riches at Christ's expense.
Patia watu tano, waambie neema imekulipia gharama. Neema imekulipia gharama, usijifunge tena. Neema.
Come here. Oh yes.
Alimwambia uende mwekelee mkono, kuna kitu kiko hapa. Hapa kuna alama ya msumari. Hapa. Hapa. Galatians 3:27 inasema wote waliookoka wakabatizwa tumemvaa Yesu Kristo. It is no longer I that live, but Christ lives in me. Kuna mahali utaenda walikukataa, after today they will accept you. Ulienda milango. Oh. Eldoret ikukubali, wakupokee. Oh yes. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu. Jenga madhabahu sasa. Jenga madhabahu sasa. Oh yes. Mungu akuonekanie. Mungu akubariki. Your vision, your family, protection now in the name of Jesus. Oh yes. Ulinde unapotoka asubuhi na unaporudi jioni. Oh yes. Protection, spiritual protection, physical protection, protection ya madhabahu hii. Oh yes. Thank you, Lord. Nimewapanulia mipaka. Kaskazini ipanuke, kusini ifunguke, mashariki ifunguke, magharibi ifunguke. Anga yenu ikubalike Eldoret. Na Eldoret iwachilie baraka zake, iwachilie mashamba, iwachilie utajiri, iachilie watu wake waje kwa hii madhabahu. Yes, waje. Watu wakija hapa wafurahie na waje watulie. In the name of Jesus, ile roho ya baraka ije kufanya kazi hapa. And I decree from today, you will notice change. You will notice increase. Hiyo kidogo ulikuwa nayo. Yes, nimeachilia kuongezeka. Isaiah 60 verse 22. Yes, nimeweka kwa roho yako hiyo roho ya kuongezeka, roho ya kuongezeka. Nimebariki roho yako, nimebariki huduma yako, kinywa chako nimebariki. Pokeeni roho ya kuumba. Kutoka leo usinung'unike ulinyimwa, usinung'unike tena. Pokea roho ya kuumba, pokea roho ya kuumba. Calling things which are not as if they were, calling things which are as if they are not. Be connected now to the spirit of faith. Be connected now to the spirit of faith and spirit of power. Nimebariki roho zenu. Bwana awaangazie uso wake. Bwana awaangalie kwa jicho la huruma. Bwana awe wa kusikia na kujibu maombi yenu. Bwana awatangulie asubuhi mnapotoka na jioni mnaporudi. Kazi ya mikono yenu nimeibariki. Kazi ya mikono yenu. Oh yes, nasikia kuna kitu kinaongezeka. Kuna kitu kinaongezeka. Oh, kuna kitu kinaongezeka. Oh yes, Lord. Be connected now. Be connected now. Be connected now. Oh yes, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father, in the name of Jesus. We want to thank you for the grace. As you remember the daughters of the Zelophehad and you restored what belonged to them, I restore your property. As you remember the Israelites in the days of Esther, and you gave them another opportunity, Lord. Nimewasamehe watu wako na nimeachilia another chance, another opportunity. Opportunity is ahead of you. A new page, a new chapter. Kalamu ya mwandishi stadi nimeiweka kwa roho yako na kwa ulimi wako. Kuanzia leo uanze kuumba maisha mapya. Create your own world. Create a new world. Umba ulimwengu mpya leo. Pokeeni maisha mapya sasa. Pokeeni kukubalika. Inua mikono yako, sema napokea kukubalika mara saba. Napokea kukubalika. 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 In the name of Jesus. Na kutoka leo mtu aliye na kitu chako Anaachilia kazi ya mikono yako imebarikiwa. Pokeeni kuongezeka, pokeeni kuinuka. Shika sadaka yako, ibada haifanyiki bila matoleo. Shika sadaka.